Karibu katika jambo la leo la Alhamisi ya kwanza ya Februari mwaka 2024. Mimi ni Esther Chilato. Serikali mkoani Shinyanga imesema itaendelea kushirikiana na mhimili wa mahakama kwa kuweka na kuboresha mazingira wezeshi na salama itakayosaidia kurahisisha upatikanaji wa haki, ikiwa ni pamoja na miundombinu wezeshi kwa ajili ya haki jinai kwa jamii, ili haki iweze kutendeka kwa kila anayehitaji huduma ya mhimili huo. Hayo yamesemwa na mkuu wa mkoa wa Shinyanga Christina Mndeme katika hafla ya kilele cha maadhimisho ya siku ya sheria yaliyofanyika katika viwanja vya Mahakama Kuu kanda ya Shinyanga, ambapo wamewataka watendaji katika muhimili huo kutoa haki kwa weledi na haki pasipo kuchelewesha.
Kwa kuwapongeza sana vyombo vyote vya utoaji haki ikiwemo mahakama kwa kazi kubwa mnayoifanya ya kutoa haki kwa mwenye kuhitaji. Niendelee kuwaomba vyombo vyote vya utoaji haki kuendelea kutoa haki kwa wakati na bila kuchelewesha.
Mkoa wa Shinyanga ni miongoni mwa mikoa iliyo na makazi ya kuhudumia wazee na wasiojiweza yanayopatikana Kolandoto katika manispaa ya Shinyanga, ambapo Jambo FM imefika katika makazi husika ili kujua hali halisi ya ushiriki wa ndugu pamoja na jamii kwa ujumla katika matunzo ya wazee 18 wanaoishi na kuhudumiwa na serikali katika makazi hayo yaliyoanzishwa mnamo mwaka 1975.
Uwepo wa ndugu kuja kuwatembelea na kuleta mahitaji kwenye kituo hiki kwa wazee mbalimbali sio mwingi, au niseme hawapo, bali unaweza ukakuta inatokea pale anapofariki ndo unaona ndugu wanajitokeza. Asilimia kubwa ambayo inaweza kusaidia jamii na ambayo imekuwa inasaidia jamii hii ya wazee hapa kituoni ni jamii inayotuzunguka kutoka hapa Kolandoto, lakini Shinyanga na hadi nje ya mkoa wa Shinyanga. Asilimia kubwa ya watu ambao wamekuwa wanasaidia wazee na kuwatembelea na kuwafariji, kuwapa huduma mbalimbali za kimwili na kiroho ni jamii ambayo imekuwa inatuzunguka katika mkoa wa Shinyanga.
Na sasa ni jambo la Geita, ambapo jeshi la polisi wilaya ya Mbogwe mkoani humo kitengo cha dawati la jinsia limebaini baadhi ya wazazi na walezi wilayani humo wanatoa taarifa za uongo kwa jeshi hilo kwa kusingizia watoto wao wamepotea huku wakiwa wamewaficha ili wasihudhurie shule na badala yake wanawaozesha ama kuwapeleka kufanya vibarua nje ya wilaya hiyo. Hayo yamebainishwa na afisa mpelelezi wa polisi kitengo cha dawati la jinsia na watoto wilaya ya Mbogwe, Sada Ntemeze, wakati akizungumza katika maadhimisho ya siku ya familia na polisi yaliyofanyika mjini Geita, ambapo amesema kufanya hivyo kuna mnyima mtoto haki ya kupata elimu.
Kwa maana kwamba mwezi wa 12 na wa kwanza, karibia kipindi cha kufungua shule, utakuta wazazi wengi sana wanakuja pale kituoni na kutoa taarifa kwamba watoto wamepotea. Kumbe watoto wale utakuta wamewapeleka kwenye kufanya kazi za ndani, wengine wameolewa, hivyo watoto wa kiume wanaenda kuchunga ng'ombe. Kwa hiyo tunajitahidi kufuatilia kwa karibu sana ili tuweze kufahamu. Tunamchukua mzazi, tunamfikisha kituo cha polisi na tunashirikiana naye pamoja na ustawi wa jamii.
Jambo la leo kimataifa. Nchini Kenya, mauaji ya kinyama ya mnamo Januari ya Rita Waeni, mwanafunzi mwenye umri wa miaka 20, yalishtua na kuhuzunisha wengi katika nchi hiyo, ambapo mauaji ya wanawake, ubakaji na unyanyasaji wa kijinsia mara nyingi hufanyika bila kuchukuliwa hatua yoyote. Rita Waeni alikatwa kichwa na kukatwa vipande vipande. Mnamo mwaka 2022, Kenya ilirekodi mauaji 725 ya wanawake kulingana na ripoti ya ofisi ya Umoja Mataifa ya madawa ya kulevya na uhalifu, idadi kubwa zaidi tangu kuanza kwa sensa ya data hizo mnamo mwaka 2015. Mapema mwaka huu, mashirika ya haki za binadamu yaliitaka mamlaka kuyachukulia mauaji ya wanawake kama janga la kitaifa. Tukio la Rita Waeni ni mojawapo ya mauaji 16 ya wanawake yaliyorekodiwa nchini Kenya kwa mwezi Januari mwaka 2024 pekee, ambapo sehemu za mwili wake zilitupwa kwenye pipa la takataka na kichwa chake kilipatikana siku 8 baadaye katika bwawa moja viungani mwa jiji la Nairobi. Kulingana na ripoti iliyotolewa mwezi Januari na kampuni ya takwimu ya sensa ya Odipodev, imesema nchini Kenya karibu asilimia 75 ya mauaji ya wanawake hufanywa na waume zao na wazazi asilimia 15 na watu wasiowafahamu, lakini ukubwa wa jambo hilo bado haujakadiriwa kwa sababu kesi nyingi hazijaandikwa. Na uongozi wa timu ya Geita Gold FC umesema upo tayari kwa mchezo wa kiporo wa Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya Wekundu wa Msimbazi Simba utakaopigwa Februari 12 katika uwanja wa CCM Kirumba.
Jijini Mwanza. Simba Sports Club itaendelea na ligi kuu kesho kutwa Jumamosi Februari 3 kwa kucheza dhidi ya Mashujaa FC mjini Kigoma katika uwanja wa Lake Tanganyika, kisha itarejea jijini Dar es Salaam kupambana na Azam FC Februari 9 na kisha itaelekea Mwanza kukipiga na Geita Gold FC Februari 12. Msemaji wa Geita Gold FC Samuel Dida amesema baada ya kuona ratiba iliyotolewa na bodi ya ligi kuu wanahitaji kuweka nguvu katika mchezo huo na mengine ijayo kuhakikisha wanapata matokeo mazuri. Msimamo wa ligi unaonyesha Geita iko katika nafasi ya 10 ikiwa na pointi 16 baada ya kucheza michezo 13, ikiwa wameshinda michezo 4, sare 4 na kupoteza 5. Shukrani kwa kufuatilia Jambo la Leo. Kwa jambo lingine la leo na kwa taarifa mbalimbali, endelea kutufuatilia kupitia Instagram, Facebook, X, YouTube, TikTok pamoja na tovuti yetu ya www.jambofm.co.tz.
Jambo la Leo.